Ndio kinaweka dira kwenye halmashauri. Kwa hiyo hatuhitaji sana sisi mkoani, badala kuja kuwatamia muendelee vizuri, tunaanza kufanya hizi kazi ambazo nyinyi wenzetu mfanye. Tunaomba muwe wakali, mkawasimamia watendaji bila kuogopa, kwa sababu lengo ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuwahudumia wale wametupa dhamana tuwaongoze. Kwa hiyo niwaombe sana waheshimiwa wenye viti mstahiki na wenye viti na makamu, vikao vyenu mvifanye kwa kutulia kweli kweli, wasiwapangie muda wa kurukaruka. Mkikuja mkikaa, kila jambo mlipitie, muone pale kwenye halmashauri mambo yanaenda vizuri. Na ninamshukuru Mungu kwa sasa tunaenda vizuri, basi tushikilie hapo hapo, tusije tukarudi tena nyuma. Kwa hiyo niwaombe sana, vikao vile vya kamati ya fedha, waheshimiwa wakurugenzi wangu, viandaeni vizuri, wapeni fursa waheshimiwa waweze kuhoji, watawasaidia sana nyinyi na mtabaki kuwa salama. Lakini mkitaka wakutane haraka haraka na kuondoka, mzigo wa mwisho mtakuja kubeba nyinyi, kwa sababu yule mkubwa anayeongoza wenzie ndio wa kwanza kukata shingo. Uongo kweli? Wewe mbona huna hoja? Ili mnajengeana nini? Uwezo. Binadamu mmoja peke yako huwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo tushirikiane kwenye hizi kazi ili tuweze kufikia matokeo makubwa kwa wakati mfupi. Niombe sana tusikae tukajifungia. Sisi wote tumepewa dhamana ya kuijenga na kuiendeleza Singida. Kwa hiyo wakati wote tushirikiane. Hoja hii naona hapana, lazima aje katibu tawala kuisimamia, mwite. Hii hoja inahitaji mkuu wa mkoa aingilie kati, mwite. Mkuu wa wilaya mwite. Kwa hiyo twende kama timu, tusiende kwa kuachana. Mimi napenda timu, na niliwaambia hoja ni changamoto, na mimi sina neno linaloitwa changamoto. Kwa hiyo nikikutana na hoja naanza kukuona wewe mwenyewe ndio changamoto. Kwa hiyo kazi kwako. Kwa sababu kama ni hivyo, una kamati ya fedha, una baraza la madiwani, una CMT yako, unashindwaje kujibu hoja? Kwa hiyo nikikukuta umekumbatia hoja mkurugenzi, wewe mwenyewe ni changamoto. Sisi tumeelewana? Mimi napenda toka mwanzo tujue namna ambayo naipenda mimi staili yangu. Mimi nimwambia napenda namba moja. Sasa siwezi kuwa namba moja na mahoja kama haya. Najua nyingine tumezirithi. Tumalize ile kufanya kazi kwa kuogopana ogopana kule, tuache. Dhamana hii tuliyopewa ni kubwa kweli kweli. Lazima tuikalie kwenye viti na tutimize wajibu wetu kwa mujibu wa dhamana ambazo tumepewa. Mtu yuko pale anatuharibia, tunamuogopa tu, tunamwangalia. Mwisho unasababisha sisi wengine wote tunaonekana ni wezi. Kumbe hapana. Kwa hiyo mimi nawaomba sana tushirikiane, tuhakikishe tunasaidiana, tunajengeana uwezo ili majukumu yetu yaweze kuenda barabara.